Iwezekanavyo. Kwanza ningependa kuaddress issues tatu, kila issue dakika moja moja. Issue ya kwanza yenye napenda kuaddress ni issue yenye ilifanyika Homa Bay. Issue yenye ilifanyika Homa Bay, siwezi laumu hata mtu mmoja wa Linda Mwananchi. Hii nchi tuko na NIS. Serikali inaweka pesa mingi sana kufund NIS.
Na walikuwa
Kazi ya NIS ni kugather intelligence. Mwenye anapata intelligence wa kwanza ni president of this republic.
You are well informed.
Akipata intelligence, yeye ndo alijua wa kwanza kwamba Homa Bay hakutakuwa kuzuri.
Obiro ga
Swali enye tunauliza, serikali ilifanya nini on that matter?
pache to yot. Otamore nang'o?
Speaker. Speaker. Speaker.
Ok ohero ji.
Nikiendelea, poleni kwa hiyo hichi kidogo. Kitu ya pili tukiendelea, wakati NIS walijua, sababu ndo walipeana, lazima wali inform president about it. President is the commander in chief of armed forces. Ilifaa a make sure security ya watu wenye wanaenda kule iko guaranteed. Katiba ya Kenya inatupatia freedom of movement, freedom of association na freedom of belief. Mimi kwa imani yangu naamini ya kwamba Sifuna is the next president.
Yes, correct.
Kwa imani yangu. Now, kitu ya pili yenye nita address ni about propaganda. Kuna propaganda imetembezwa kwa hii nchi ya kwamba Sifuna hana agenda. Huo ni uongo.
Correct.
Sifuna amesema hivi.
Bana uko sawa.
Sifuna amesema hivi kwa mdomo yake. Ajenda yake ya kwanza muhimu ni kuhakikisha ya kwamba hii nchi imerudi kwa misingi ya katiba.
Mzae, mimi hamtanisumbua.
Katiba yetu imetupatia ajenda zote zenye Mkenya anataka. Wakati tulichagua hii katiba, tulichagua serikali yenye tunataka. Kwa mfano, Article 43 of this constitution inasema nini? Number 1, inatuguarantee haki ya proper health care.
Bana, you are right.
Hiyo ni ajenda ya kwanza.
You are well informed.
Kila Mkenya atapata health care vizuri.
Kama hao ndio tunataka kwa hii.
Inatuguarantee kwa article hiyo same same article 43 inatuambia kwamba kila Mkenya atapata nyumba mzuri ambayo iko kwa katiba.
Very good. Afya mzuri, nyumba mzuri. Good.
Kitu ya tatu inasema kwamba kutakuwa na nini?
Endelea.
Article 43 sub article 3 ya hii katiba, na challenge everybody enda asome ya kwamba the state under Sifuna, hii sasa serikali yenu ifanyi, the state under Sifuna shall provide social health care to persons who are unable, social care to persons who are unable to
Yes. Very good.
Bana, you are wise.
fend for their families.
You are wise.
Ya kwamba serikali ya Sifuna itafanya hivi, wala watu wenye zilea familia zao watasaidiwa na serikali ya Sifuna.
Huyo anajicontradict.
Malizia, malizia, malizia.
Sawa, endelea, endelea, uko sawa.
Watu waelewi Kizungu.
Chaneni na wewe.
Kwa hivyo chenye nasema ni hii, tukisema good houses, nikimalizia, hatumaanishi hii affordable housing yenye mnatengeneza.
Hey!
Yes.
Affordable housing inamaanisha nini?
Eh, sema.
Number one, hakuna vile utaniambia mimi utumie shamba yangu nikupe pesa ujenge nyumba alafu nikulipe kuinunua.
Wind up, wind up.
Mimi si mjinga. Nashukuru sana. Thank you, Mr. Speaker.